Kumalizia pale ambapo alipoishia Mheshimiwa Bashe kwenye swala la kahawa. Mheshimiwa Spika, katika swala hilo la kahawa ambao kama alivyosema kwamba tumedhamiria kumkomboa mkulima. Mkulima hasa kule Kagera wanafahamu vyema. Mheshimiwa Spika, vitendo wanaofanyiwa wakulima ukiangalia ni aibu. KDCU, KCU walikwenda kununua deni chechefu zaidi ya bilioni 7 CRDB na NMB. Deni hilo lote wamewabebesha wakulima walipe. Ndio maana wakulima wanalipwa bei ndogo, na ndio maana tumedhamiria wale wote waliosababisha deni hilo lazima tuwatafute walipe, pamoja na wakulima wamelipa na walikuwa wanalipwa bei ndogo siku zote. Hatuwezi hata siku moja wakulima wakatumika kama ni daraja la kuwanufaisha watu binafsi kwa maslahi yao binafsi. Tumesema hatuwezi, lazima tutasimamia mkulima apate kulingana na jasho lake. Mheshimiwa Spika, la pili, kuna hoja nyingi hapa ambazo zimezungumzwa kuhusu kilimo cha umwagiliaji. Sekta hii ya umwagiliaji ni sekta muhimu sana. Sisi kama serikali, cha kwanza tulichokiona, miradi ya umwagiliaji ni miradi ambayo inahitaji fedha nyingi sana. Natoa mfano mradi mmoja tu, mradi wa pale Dakawa, tumewekeza zaidi ya bilioni 21 na umekwisha mwaka jana, tunasubiri kwenda kuizindua, na miradi mingine 56. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwekeza bilioni 21 kwenye mradi huo, wakulima na miradi mingine mingi ya umwagiliaji, wakulima wanalima, baada ya kulima hata ikiharibika pampu wanapiga Wizara ya Kilimo au Wizara ya Fedha tupeleke pale, kitu ambacho ni tofauti hata miradi ile kama ya afya. Hata miradi ya afya tunawekeza vituo vya afya milioni 400, lakini ukienda kutibiwa pale unalipa hata hela ya kumwona daktari shilingi 6,000 au unalipia bima ya afya ili upate matibabu hilo. Sasa ili miradi hii iwe endelevu na tuweze kupanua kilimo cha umwagiliaji, lazima tunafanya maboresho na mtumuunge mkono waheshimiwa wabunge. Kilimo cha umwagiliaji lazima kiwe kilimo cha biashara. Cha kwanza, sheria inaturuhusu lazima tuanzishe mfuko wa umwagiliaji wa taifa kwa ajili ya kukusanya fedha kutoka kwenye miradi yote ya umma ambayo tunaruhusiwa kwa mujibu wa sheria, ili kuchangia mfuko huu tuweze kupanua kilimo cha umwagiliaji. Lakini kwa huu utaratibu tunaoenda nao hatuwezi kupanua kilimo cha umwagiliaji ambao tutahitaji miaka mingine 58 kufikisha hizo hekta milioni 2 ambazo zina uwezekano mkubwa wa kumwagilia hapa nchini. Mpaka sasa tumeendeleza tu hekta 475,000 kati ya hekta milioni 29 milioni zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tutaleta maboresho hayo ili miradi hii yote ya umwagiliaji tuiendeshe kwa mujibu kwa kilimo cha biashara. Tutawekeza, lakini wale wataotumia miradi hiyo lazima walipe pango au tozo ya uwekezaji ili serikali ipate mapato kuendelea kupanua kilimo hichi. Hilo ndio itakuwa ni suluhisho la kuweza kupanua kilimo cha umwagiliaji. Lakini sambamba na hiyo, kwa mujibu wa sheria na kanuni tunatakiwa tukusanye angalau 5% kwenye miradi hiyo ya umwagiliaji kutoka kwenye kipato cha wakulima wa umwagiliaji. Lakini mpaka leo hii hizo hela hazikusanywi, na tumezamiria kuanzia mwaka huu tunakwenda kukusanya kwa mujibu wa sheria ili pesa hizo kwa ajili ya uendelezaji, ya usimamizi na utunzaji wa miradi hiyo pia. Mheshimiwa Spika, la pili ambalo nataka kuzungumza hapa kwenye swala hili la magunia. Swala la magunia, nashukuru sana Mheshimiwa Nape, mchango wako tumeuchukua, tutaufanyia kazi, ambayo kulikuwa na changamoto kubwa ya magunia mwaka jana. Lakini nataka niwaeleze waheshimiwa wabunge, magunia haya lilikuwa ni jukumu la mifuko ya kuendeleza mazao kuagiza miaka yote, kwamba ilikuwa ni jukumu la serikali. Lakini baada ya serikali mwaka 2017 kutokana na changamoto ya mfuko ule kuvunja, majukumu yale yalihamishiwa bodi ya korosho. Lakini kwa miaka miwili majukumu yale yalipelekwa kwenye vyama vyetu vikuu vya ushirika waagize wenyewe, kama ulivyosema ushauri wako kwamba tusiweke mtu wa katikati. Hata siku moja vyama vya ushirika hawajawahi kuagiza wenyewe magunia kwa kutoka kwa wazalishaji. Walikuwa wanaagiza kununua Kutoka kwa mtu wa katikati hapo, mfanyabiashara, ambao mwaka huu tumesema hapana, lazima magunia aidha tuagize wenyewe serikali au wakulima wenyewe waagize, badala kumweka mtu wa katikati. Na natakiwa nitoe mfano mmoja hapa, Mheshimiwa Spika, ambao uliokuwa hai na tujue kwamba wizi gani ulikuwa unafanyika kwa wakulima wa korosho kule Mtwara. Ni unyama ambao uliokuwa unafanyika. Serikali hii ya awamu ya tano hatuwezi kukubali. Mheshimiwa Spika, gunia moja kuliagiza CF price mpaka ikifika pale Dar es Salaam ni dola moja, ni dola 1,000. Dola 1,000 ukikokotoa zile ninazo hapa Mheshimiwa. Nachukua mfano, natoa mfano tu, ukiweka kwenye bei ya 2,320 inakuwa sasa dola 1,000 sasa na 2,320. Import duty dola 1,000 mpaka ikifika pale dola moja tuseme, dola moja kwa gunia, lakini import duty ni 580. VAT ukiweka hapo inakuwa 520 na CNF cost 140, transportation cost kwenda kule Mtwara shilingi 53, storage shilingi 50, jumla ni 3,615. Bank interest ni 163, jumla ni 3,718. Wakulima walikuwa wanachajiwa shilingi ngapi? 4,200 gunia moja. Lakini sambamba na hapo, kwa mujibu wa sheria TRA, kama junia lile tunatumia kwa ajili ya kuexport tunapata exemption TRA wanapata miaka yote hii 500 haipo. Hela zote zilikuwa zinakwenda kwenye matumbo ya watu. Tumesema hapana, haiwezekani kwenda kumnyonya mkulima kiasi hicho, na ndio maana tukasema kama kuna umuhimu wataagiza taasisi ya serikali, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Ni taasisi tuliyoianzisha kwa ajili ya kufanya biashara kwa ushirikiano na wakulima wenyewe, ili kama kuna punguzo au punguzo lolote la tozo la ushuru iende kwa wakulima ili wakulima wafaidike. Tunafanya haya kwa nia nzuri, kwa sababu baada ya kuona udhaifu mnaoibiwa wakulima wa korosho kule kwa wajanja wachache, tukasema haiwezekani, lazima iende kule kwa wakulima. Ndio maana tunasema tunachukua ushauri wako, lakini nia ya serikali ni nzuri sana, na ili tuondoe pembeni hawa waliokuwa katikati ambao wanashirikiana na vikundi vichache kuwaibia wakulima wetu kule wa korosho Mtwara.